Wakizindua zoezi hilo, mbunge wa jimbo la Kikwajuni Mheshimiwa Hamadi Yusuf Masauni na mwakilishi Mheshimiwa Nasor Ali Jazira wamesema katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya afya, wameamua kutoa huduma hizo bure kwa wananchi kutokana na wengi wao kutomudu gharama za matibabu. Wamesema wananchi wengi wamekuwa wakitegemea kwenda nje ya nchi katika kupata matibabu ya uti wa mgongo, huduma ambazo huwashinda kutokana na gharama kubwa. Hivyo wameona ni vyema kuwasaidia kwa kuwaletea madaktari bingwa kutoka India ili kutoa huduma hiyo.
Tunachokitaka ni kuhakikisha wananchi wetu wa jimbo la Kikwajuni wanaendelea kuwa na afya njema, na ndio maana katika kufanya hivyo, katika mwaka huu mwanzoni tumeanza kuzindua program kabambe ya huduma za afya, bima za afya katika jimbo hili. Tumetoa bima ya afya kwa wazee wote waliotimia umri wa miaka 69 kwenda mbele wapate matibabu bure, na tukasema utaratibu ambao tumeshaanza nao.
Kisha wananchi kuja kupima afya zao ili kuona kwamba wazi kwamba viongozi wetu kupitia Mheshimiwa mbunge, mwakilishi wenu, madiwani na viongozi wetu wote wa jimbo hili wanawajali wananchi wao.
Wakizungumza na ZBC, wakazi wa jimbo la Kikwajuni wamesema wamefarijika kupata huduma hiyo bure na kuwashauri viongozi wa majimbo mengine kuiga mfano huo.
Tunawaambia watusaidie kwa sababu ndo wanatusaidia wananchi. Kuna watu wanaweza kujisaidia, kuna watu hawawezi kujisaidia, kwa hiyo inatusaidia.
Nimefurahi sana kwa kuwepo hapa na kuweza kutolewa kwa huduma hii. Nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie heri.
Ningeomba na wabunge wengine wa majimbo mengine na wawakilishi wajaribu kufuata mfano huu.
Upimaji huo wa afya umewashirikisha madaktari wa hospitali ya Raha Leo, Global na madaktari kutoka jijini Dar es Salaam, ambapo huduma hizo zilitolewa ni upimaji wa presha, sukari, mifupa na uti wa mgongo. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.